Mungu hawachagui watu kwa sababu wana akili, kwa sababu wana nguvu. Anawachagua ili kusudi la kuchagua libaki lina yeye. Anamchagua yule, anamwacha yule. Na Mungu anawachagua watu kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani. Na Mungu akikuchagua wewe kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani, Mungu mwenyewe anasimama nyuma yako. Being chosen by God does not mean you are good. You see, people confuse between your character, your goodness, your morals, and being chosen by God. Let me tell you something. There are guys in the Bible, if God would be looking at their holiness and their standards, God would never use them. Guys like Samson, why would God put anointing to Samson? Samson anaambiwa usioe kwa wale wa mataifa, haturuhusiwi. Anasema nimempenda mwanamke wa Kifilisti. Baba yake na mama yake hata Samsoni hawasikii. Sio issue ya Roho Mtakatifu. Samsoni hamsikii baba na mama. Wanamwambia Bwana Samsoni, sisi kwa mila yetu hatuowi kwa Wafilisti. Samson does not hear his parents. It is not an issue of the Bible, his parents. He is being taught, you see, we don't marry to the Philistines. He says, no, nimempenda. Mpaka anakwenda kupigwa Samsoni akatobolewa macho. Maombi yake ya mwisho anasema, Baba Mungu, naomba sasa, naomba unijibu leo tu mara ya mwisho, ila na mimi nifie humu ndani. Kwa sababu hawa jamaa wamenitoboa macho, nataka niporomoshe jengo hili, nijilipize kisasi, sio kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya macho yangu mawili. Na Mungu akajibu. And God answered. You know, because of the Lord, because of my two, wamenitoboa macho. Samson anasema wamenitoboa macho, na mimi nifie humu ndani, sio kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya macho yangu mawili. Na akaenda akashika jengo. Wale watu hawakuwaza kwamba Mungu anaweza akamrudishia nguvu mtu mjinga kama huyu ambaye ameuawa kwenye ugoni, amekamatwa kwenye ugoni, yuko na Delila kwenye nchi ya Wafilisti. This is why people confuse matters, that God chooses people because he chooses them. Kuna watu wengine, the devil has made it that he has made it like you need to qualify, you need to have some qualifications to be used by God. But that is not true. God qualifies the people he wants to use. He gives them qualifications. You don't need to qualify. Mungu anawapa vigezo. Akitaka kukuchagua na vigezo anakupa. Unanisikia ndugu yangu eh? Dunia hii unayoiona, kama unataka kwenda maximum, sema maximum, lazima operate kama wewe. Ukianza hii ya kwamba Baba Mungu shuka, shuka na nguvu zako, hashuki, kwa sababu alishashuka siku ya Pentekoste. Anakaa ndani yako, hashuki. Shuka Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka Bwana. Unamuona Yesu. Yesu anasema hivi, alipokamatwa na Petro akafyeka mtu masikio na panga. Unajua anasema akamkata sikio. Panga, unawezaje? Panga ni kubwa. Anataka kufyeka kichwa, labda huyo bwana kwenye kukwepa kwepa hivi masikio yakaenda na upanga. Yesu akamwambia hivi, unadhani mimi siwezi kumuomba baba yangu akaniletea majeshi 12 ya malaika sasa hivi? Nimejilegeza, yani nimejiachia nikamatwe kwa sababu kuna mambo nataka nitimize. Nimejilegeza, nimejiachia, nimewaachia bwelele wanipige kama watakavyo, ila nikichaji wanaipata fresh. Yesu anasema nimejiachia. Anasema ili maandiko yatimizwe kwamba ni hasa ataniua nani? Halafu watu wanasema kwamba unajua shetani si wa mchezo, hata Yesu shetani alimuua. Hakuna aliyemuua Yesu. Yesu anasema hakuna anayeniua, ninautoa uhai wangu ili upokee tena. Hata wewe hakuna mtu akukuua. Hakuna. Watengeneze dawa kama wawezavyo. Tafuta miti na magome ya miti na magamba ya kobe, waunganishe pamoja wanywe. Muda wako kama haujafika hufi hapo. Unanisikia eh? Hufi hapo. Nisikize vizuri sasa. Kusudi la Mungu la kuchagua. Hiyo ndio somo langu. Hebu sema kusudi la Mungu la kuchagua. Kwa dakika chache sana, ila sio hakika, sikuhakikishii sana.
Ni kusema tu, lakini kusudi la Mungu la kuchagua. Nitaongea kwa haraka haraka sana kusudi la Mungu la kuchagua. Nitasoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 10. Warumi sura ya 9 mstari wa 10 mpaka mstari wa 17 hivi au 18. Warumi sura ya 9 kuanzia mstari wa 10. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake atakaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Twende polepole. Anasema hivi, ule mstari wa 11, tusome wote kwa pamoja, mstari wa 11, 1 2 3. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya. Wale watoto wawili wanaongelewa pale ni nani? Anaongelewa pale ni Esau pamoja na nani? Na Yakobo. Wako ndani ya tumbo la mama yao. Ghafla tu Mungu akasema, nimemchukia Esau, nimempenda Yakobo. Watu wanauliza kakukosea nini? Hata hawajazaliwa, hajatenda neno baya wala zuri. And suddenly God said, I love Esau, I love Jacob, and I hated Esau. Why? What did he do? The Bible tells us kwamba hajakosea, hajatenda neno baya. Yaani aliyependwa hajatenda neno zuri la kupendwa. Aliyechukiwa hajatendwa neno zuri la kuchukiwa. Hapa anasema kwamba ili makusudi ya Mungu ya kuchagua yatimie. Kwamba Mungu hachagui kwa sababu ya mema na hachukii kwa sababu ya mabaya. Anachagua kwa sababu ameamua kumchagua mtu. Ndiyo maana uchaguzi wa Mungu wakati mwingine unashangaza. Yaani Mungu anachagua mitume akaishia na Tomaso. Yaani Mungu anachagua mitume akaishia na Yuda Iskariote. Yaani Mungu anachagua mitume akachagua wengine wa ajabu. Nini? Ili kusudi lake la kuchagua lisimame. Unanielewa eh? Kwa hiyo Mungu hachagui kwa sababu ya uzuri, wema. Matendo ni kitu kingine. Matendo yanafuata baadaye. Ndio maana unaweza kuchanganya ukamwona mtu ajabu lakini ameteuliwa na Mungu. Sasa wewe unachanganya kwamba mbona wa ajabu. Mungu alisema hivi, nimemchukia Esau kabla hawajazaliwa, nimempenda Yakobo. Na Rebeka akaenda kumuuliza Bwana, Bwana akamwambia mdogo mkubwa atamtumikia mdogo. Kakosea nini? Imepangwa hivyo. Angalia Mungu anavyocha. Alafu Mungu anasema hivi, mimi Mungu nimeufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili nimpige. Sasa mbona mnatuzungusha zungusha sasa? Farao huyo moyo wako umefanya kuwa mgumu na nani? Ili afanye nini? Yaani Mungu anataka mtu akupiga kakosa. Anaona watu wote akiwaambia tubu walishatubu zamani. Nisamee Bwana. Anataka mtu ambaye akiambiwa tubu staki, ili dunia ishuhudie kipigo. Mungu anataka hivi. Mimi nataka nipige mtu dunia ijue wanaopigwa na mimi hapa mjini wako tofauti kabisa na wanaopigwa na wengine. Sasa Mungu anataka agawe kipigo lakini kakosa mtu mgumu. Akasema Mungu nitafanyaje? Nataka watu waone kwamba nikipiga mtu waone sampuli kwamba hivi wanaopigwa na Bwana wakoje? Wako hivi. Mungu anataka apige mtu dunia yote iseme wow. Sasa wakupigwa kakosekana. Mungu akasema wacha basi huyu jamaa nifanye moyo wake kuwa mgumu, mimi mwenyewe huyu huyu, alafu nije nifanye nini? Nimpige. Usifikiri hiyo kwamba wana wa Israeli Farao, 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 eti, lakini Farao ni bonge. Sio amepewa hiyo kukataa kwamba staki. Mapigo yanatokea, moshi sijui radi, anasema staki. Mungu anamwambia sema hutaki, staki.
Unaelewa? Kwa Mungu anacheza mechi, refa ni yeye, mpuliza kipenga ni yeye, linesman ni yeye, na matokeo atatoa yeye. Wale wengine mnaangalia tu, usifikiri mambo yanakwenda hivi, yanachezeshwa. Umenielewa? Si kama watu wananielewa. Kila kitu kilishaamriwa, everything is decided. Every life on the globe is already decided. What we are doing now, tunafanya script. It's just a script, but everything is decided. Spiritual intelligence is to know what is already decided by God. Ujanja wa rohoni ni kujua ambavyo Mungu alishaamua ukafatiza humo. Wenzako wengine hatutengenezi ya kwetu, tunajua kwamba Mungu alishaamua lipite hapa, napitia mle alivyoamua Mungu. Alafu utaniona nina nguvu sana, kumbe sina. Kumbe nishajua kupitia, kuna mambo yalishaamliwa. Hebu nisome maandiko mawili matatu, alafu baadaye kwa dakika chache, mstari wa 12. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu, nitamhurumia yeye nitakayemhurumia. Yaani hata kuhurumia anaamua. Unaweza ukatubu sana hakupiga tu. So unamuona Haman. Haman mpaka akaangua kitandani, mama nisaidie. Mungu anasema huyu hakupiga. Kwa hiyo wapo waliotengenezwa kwa ajili ya kupigwa, na kiburi wanacho wamewekewa ili wapigwe. Kuna mtu ananiangalia anasema, sasa mchungaji unamaanisha kwamba hata mimi ni duniani kuna watumishi wa aina nyingi. Kuna watumishi watakaomtumikia Mungu baadaye wanaenda mbinguni. Kuna watumishi watakaomtumikia Mungu baadaye wanaenda motoni. Kuna watumishi watakaomtumikia Mungu hawaendi mbinguni wala hawaendi motoni. Niulize kivipi? Kwa mfano punda aliyemsemesha Balaam ataenda mbinguni? Kwa mfano kunguru aliyemlisha Elia ataenda mbinguni? Yesu alisema wasiponisifu mimi, mawe haya yatanisifu mimi, yataenda mbinguni? Kwa hiyo Mungu alishaamua. Your life is already decided. Maisha yako tayari, njia yako ilishaamuliwa. Wale wanaopinga wanapoteza muda. Waambie wafanye shughuli zingine. Unanielewa anachosema? Shughuli ya maisha yako, wewe waza ulikotoka. Waza ulikotoka na mpaka pale ulipo. Kwa nini wenzako hao kama wewe? Jiulize, where you come from. Why others are not like you? You always think it is an opportunity. Why is it that you got that opportunity and not someone else? Do you think you are clever than them? Hapana. God decided to give you that grace. And he decided kwa makusudi yake. Kuna vijamaa hata ukategemei katakuja. Kako sasa hivi kijijini, kakonko. Kanalima mchikichi. Katakuja hapa, kaje kawe kakuka mkoa wa Dar es Salaam miaka ijayo, na wewe uko hapa. Kalishaamliwa. Sio wenye nguvu washindao katika michezo, sio wenye hekima wapatao chakula, wakati na bahati wapata wote. Hilo neno wakati na bahati maana yake kuna kila mtu amepangiwa jambo. Anga ni kubwa mno kwa vipepeo wawili kugongana. Usimwonee wivu mwenzako, songa na njia yako. The sky is too big for butterfly.